By the way, turudi kidogo walau kwenye kazi yenu Kombolela. Surprise, watu wamezoea kuona vazi lako fulani hivi la kitenge, lakini leo umevaa kana kwamba mwanamke kweli kweli, tofauti na vile ambavyo unavaga kama vile. Wale ambao wanaamini ya kwamba wewe ubadilishi kitenge kila kukicha, kwenye comment mule tunawaambiaje?
Kwanza nataka kuambia kitenge sio kimoja, ni zaidi ya kitenge kimoja. Sema wao wamekalili kwa sababu unavaa kitenge, kwa unahisi kwamba ni kimoja, lakini ni zaidi ya kimoja. Na napokuwa mtaani basi ndio hivi yani.
Shida Masamba ni mama design gani mbali na character ambayo ameionyesha kwenye tamthilia ya Kombolela?
Sijui niseme mama bora.
Abilai, kweli unathibitisha kwamba Shida Masamba ni mama bora?
Hapana.
Yeah.
Kwa nini hapana? Hebu njoo tuambie.
Huyu mtoto yuko la laana.
Kwa nini hapana?
Abilai.
Hapana.
Abilai.
Kwa nini unahisi, kwa nini hataki?
Yaani behind the scene ananijua nilivyo mkali. Hata akikosea tu yani kwenye maisha tu ya kawaida huwa namuita namwambia. Kwa hiyo mimi ni mama bora.
Unaamini?
Mama bora akiwa nje. Ile tukivaa character.
Yes, of course, yeah. Basi watu wa machizi kila mtu yani.
Kuna nini kakufanyia kwani ambacho hata wewe unasema kwamba hata kwenye sini sio mama bora? Kupambania umeishi kwenye jumba lile.
Wewe bwana kugawana mimi na yeye kugawana nusu pasu kwa pasu. Hela nimetola mimi jasho hela kuja tugawane pasu kwa pasu. Unajua nimeipata. Nimenusurika kukutana na joka la Binti Msumi. Unalijua hilo? Wewe vipi bwana? Afu anakuja kunyang'anya hivi hivi.
Kwa alitaka nimwachie zile hela achukue peke yake. Sio kweli.
Kwenye maisha ya kawaida ushaikuwa na mtoto ana character kama za Abilai?
Hapana, mimi na watoto wawili tu, wa kike na wa kiume, wako smart. Namshukuru Mungu.
Mtoto ndugu yako labda ambaye unamlea,
Of course kwenye familia hivyo vitu vipo eh? Lazima kuna watu watakuwa watukutu wapo, siwezi kusema sina.
treatment ambayo unampa the same kama unampa Abilai.
Mimi ni mkali. Mimi ni mkali sana. Kwa mtu anayefanya vibaya huwa simpendi, namwambia sikutaki, usisogee. Basi hivyo.
Tamani nifahamu emotion yako kama mzazi wakati Abilai ana hela nyingi muda ule. The time kwamba mama una shida zako, unatembeza vijola, sometimes vijola watu hawakopi. Ulikuwa unajisikiaje bwana?
Nilishtuka, hujaniona kwenye hela yani navurugwa. Nikaona nisimwachie zote, tugawane afu mbele tutajua kile kinaendelea.
Ile ya kusema kwamba nataka nipige kelele aliyepotelewa ulidhamiria?
Sio kweli, ilikuwa mtisha ili anipe. Naanzaje sasa?
Ukija kujua kwamba mtoto ameiba?
Nitajisikia vibaya lakini namjua. Na ndio maana nikasema tugawane kwa sababu najua mwisho wa siku lazima mimi nitampambania.
Lakini kama umemwibia Madikikara, wewe unaumia nini?
Sawa. No, siumii chochote. Yaani sawa tu. Yaani wafanye wanavyotaka lakini sawa tu walivyomchukulia.
Anyway, neno la mwisho labda kwa mashabiki, ndugu, jamaa na marafiki, watu ambao wanapenda kazi za Shida Masamba.
Tunawapenda. Tunawapenda sana, mimi nawapenda, yani nawapenda sana. Sina cha kusema zaidi. Nawapenda sana mashabiki zangu. Na mashabiki wote wa Kombolela kutoka nchi mbalimbali. Yeah.
Swali la nyongeza?
Bwana, swali la nyongeza, nataka nisikie tamthilia ya Kombolela namna ambavyo imebadili career yako ya sanaa, lakini pia namna ambavyo imebadili maisha yako kwa ujumla.
Nisiseme uongo, imenivusha. Yule ambaye alikuwa anajulikana Salama Ulaya, yule ambaye watu wanamjua sasa hivi ni Shida Masamba. Shida Masamba anazungumziwa nchi mbalimbali kwa sababu najiona nikiingia live TikTok, najiona ambavyo watu wanavyonipokea. Yeah, nawapenda.
Nataka uniambie kipi kilikuwa kigumu kwenye karakta yako wakati unapewa? Najua mwanzo watu wanapewa karakta, utakuwa mama wa huyu na hivi na vile. Ugumu na urahisi wa karakta yako kwenye tamthilia uliupokeaje? Ugumu ulikuwa upi?
Mara nyingi nimeizungumzia hii, ugumu ulikuwa katika kuvaa nguo. Yeah, nilikuwa sijawahi kuvaa nguo hivyo. Yaani hata maisha halisi siwezi kutoka nje na kitenge. Lakini kwenye Kombolela natakiwa nikae hivyo kwa dunia nzima inione. Hiyo ndio ilikuwa karakta ngumu sana kwangu. Lakini namshukuru Mungu nimeiweza na inaendelea kuifanyia vizuri.
Nani ni kioo chako wewe kuwa msanii wa filamu na maigizo? Nani ambaye ni role model wako na kwa nini huyo?
Aise, nimetoka mbali. Kipindi hicho nilikuwa naangalia kina Nina. Nina, yes, Nina, Nora, yeah, kipindi hicho. Ndio nilikuwa nawaangalia nasema Mungu wangu siku moja mimi niwe kama wao.
Kuvutia kwenye game sasa hivi kwa wasanii mmoja wa kike na mmoja wa kiume ambao wanakuvutia, awe ndani ya tamthilia pamoja unafanya naye au nje ya tamthilia unafanya naye. Ukisema wa kike ni huyu na wa kiume ni huyu, itakuwa faida kwa watazamaji wetu.
Hapana, hiyo na siwezi kusema hiyo.
Gopa kuchunganisha waya.
Siwezi, hiyo siwezi.
Kombolela, nani anakuvutia kwenye Kombolela, anayekuvutia?
Bista. Yes. Yaani uhusika ambao unaucheza yeye kama mlemavu ni uhusika mgumu ambao yeye hata kama watu wanasahau kwamba yeye alikuwa hivi. Yaani lazima yeye mwenyewe ajitune kwamba vile ameambiwa afanye. Uhusika ule mgumu. Mwingine tabu, kucheza bubu ni ngumu pia, yeah.
Umezungumzia Bistar, umenikumbusha kitu nilishawahi kuzungumza na Abduli. The time mlivyokuwa Zanzibar, Bistar wakati amepata tuzo, nilijaribu kumuuliza Ana nini cha utofauti ambacho wasanii wengine wa Kombolela hawana? Alimwagia maua mengi. Hadi mimi binafsi nilijisikia vibaya. Sasa mbona kuna wengine wanafanya kama hivyo?
No, no, no.
Nikasemaje uone hawa wengine nao wenyewe watajisikia vibaya? Alisema Bistar ni mtu ambaye ile script, yani kama ameumbwa hivyo. Natamani nifahamu kutoka kwako na wewe. Kuna kaupendeleo fulani sometimes Bistar anapata kwenye kupata hizi tuzo, mbona kila kukicha yeye?
Hapana, anastahili. Anastahili kwa sababu the way alikotoka, mimi nimemkutana naye Kaole. Ushanielewa vizuri. Kwa sababu miaka ya Kaole mpaka sasa anastahili tuzo Bistar.
Wewe ni zao la Kaole.
Yes.
Kaole imetoa vitu.
Yeah, of course. Mambo yalikuwa magumu. Huwezi kuwa mzembe ukaingia Kaole, sio kweli.
Next tuzo kama inatokea kwamba unatokea tumpe mtu mwingine mbali na Bistar, unahisi nani anastahili kupewa?
Wasanii wako wengi wazuri. Umeshanielewa vizuri eh? Mimi huwa naamini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Issue ya tuzo ni wananchi ndio wanapiga kula. Sasa wananchi wanaenda na vibe, ushanielewa? Kwa hiyo vibe ikiwa kwa Bistar sasa hivi, wote wataenda kwa Bistar. Kwa hiyo ikija kwa Shida Masamba watakuja kwangu. Kwa hiyo kila mtu asubiri, wakati ukifika mambo
Unamaanisha kwamba tuzo inayofuata ni yako?
Sijasema hivyo.
Au jina Shida Masamba.
Kwa nini nimtaje mwingine nisimtaje mimi?
Tumalizie mbali na kuigiza sasa, tunagea na promo kidogo. Tujue kwamba Shida Masamba ajishughulisha na nini, watu waweze kutafuta zaidi.
Oh my God. Shida Masamba ni mpishi mzuri.
Hatari.
Of course. Ni mpishi na ni MC pia. Aha.
Kwa wale ambao wanakuhitaji, wanataka kupe kazi sasa utafanyaje?
Jamani tukutane TikTok. TikTok Shida Masamba. Nifuate DM na namba yangu naikaga hapo nikiingia live.
Mashabiki wengi wa Kombolela na mind wanasema ikitokea mathalani Mzee Kikala akafa, wanaacha kuangalia. Ushakutana naye?
Ni nyingi hizo comment ni nyingi, lakini mimi naamini mwandishi akisema afe atakufa na Kombolela itaendelea kwa sababu yeye anajua nini anafanya.
Mzee Kikala kiunganishi mkubwa sana kwenye ile tamthilia.
Cause lakini mwandishi namaanisha tena, mwandishi ana akili nyingi. Akiamua afe atakufa na story itaendelea. Lakini siamini kama atakufa au ataisha, yani hivyo sielewi hata mimi mwenyewe kwa sababu mwandishi ndo ana siri hiyo.
Wewe ni shabiki wa Shida Masamba?
Of course.
Anachokifanya unakipenda?
Hapana, siwezi kupenda. Aha. Ni shabiki yangu lakini huwa na yeye napenda kumkosoa kuliko kumtengenezea njia nzuri.
Yale ambayo mko anayopo kitandani yeye anaenda kusambaza sali na mambo kama hayo, unahisi ni sahihi?
Jamani, maisha yanaendelea. Ehe. Yeye anaumwa, kwa hiyo kwa mimi nimesema anakufa. Sawa, baba mkwe akiendelea akipona shughuli nistopishe. Ha? Mimi sio Mungu niseme kwamba atakufa kesho. Kwa hiyo mimi naendelea kusambaza sale, akifa bahati mbaya lakini shughuli inaendelea. Unajua Uislamu unasemaje? Eh? Mtu anazikwa na mwingine akitakolewa anaolewa.
Ungekuwa unavaa viatu vya Chiku ungeweza kuyafanya haya?
Sasa yule ni Chiku, mimi Shida, huyu Shida Masamba.
Sababu sio baba yako.
Yule Chiku, huyu Shida Masamba, inategemea Shida Masamba huyu yukoje. Inawezekana hata uchungu wa babake hana pia angekuwa naye.
Mimi nashukuru kwa muda wenu bwana.
Asante.
Kumalizia bila.
Niseme tu nawapenda shabiki zangu, wasiache kufuatilia Kombolela. Tunawapenda.
Shukrani sana.